Ukitoka hapa ukaenda kwa nchi iliyofanikiwa, utalipwa kweli, lakini utalipwa kwa kuchunga wazee. Wale wazee ambao wamechoka, wametengeneza mahali pa kuwachunga. So umepata kazi. Unafanya kazi gani? I am assistant nurse home care. Oh, home care. What do you mean? I deal with elderly people. What do you mean? I assist them. What do you mean? Pastor, I'm employed. Wanajua ukienda huko ile kazi unaweza kufanya ni kazi hiyo. Amen. Maana hiyo kazi hakuna mtu mwenye nyota anataka kuifanya. Ni giza hatuna. Kwa hivyo chukua hilo giza tung'ae juu yake. So mtu hana mtu wa kuajiri na anang'aa. So anakwambia wewe hudumia mamangu. Unamnepi mama, unamuosha mama na umepanda ndege, umetoka majuu. Kweli umetoka majuu ama mashida? Nimemaliza kuhubiri. Mami asiwezi. Niliambiwa jana nianzie huko. Asifiwe Yesu mama. Karibu.
Bwana asifiwe Pastor.
Amen.
Nashukuru Mungu, ni mara yangu ya pili kuja hapa. Mara ya kwanza nilikuja mwezi wa 6.
Naomba tuongee kuhusu leo, sababu hata ukija mara 5 inamaanisha huku si kwako.
Nimetokea Sumbawanga.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Wakenya wakisikia mahali panaitwa Sumbawanga wanasema Mungu Lakini si ni watu wako huko?
Wapo.
Na ni mahali pazuri Na ni kweli kuna uchawi hivyo?
sana. Upo.
Haya, natamani siku moja niende huko nipeleke mkutano.
Karibu sana.
Karibu.
Pasta, shida yangu ni nimejia nyota ya ufanisi kwa mume wangu.
Wewe uko na kazi gani?
Mimi nipo tu nyumbani.
Kwa nini unamtakia mume ufanisi? Wewe si mtu. Wa mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi sio slaves wa mabwana zenu. Toeni akili ya. Hakuna mahali imeandikwa mwanamke ni mpishi wa kufua nguo na kushika mimba na kuzaa. Hakuna kitu kama hicho. Sababu tendo la kuzaa inahusu watu wangapi? Wangapi? Imagine ikiwa hakuna mtu wa kuamsha, utalala mpaka kesho. Hii ni kukuamsha. Toa akili zako kwamba unamtafutia bwanako kazi. Tafuta wewe kazi kwanza. Sikudanganya. Hiyo ndio maana nasema pasa, bwanangu anisaidii, na bwanako hastahili kusaidia. Yatakana uwe na yako na yeye awe na yake, maana wewe ni msaidizi, mwasaidiana. Sasa rekebisha hiyo statement.
Nyota ya ufanisi kwenye ndoa.
Asante.
Nyota ya ufanisi kwenye ndoa, alafu pia na nyota ya uzao.
Hauna watoto? Mzee yuko lakini?
Yupo.
Nenda uniletee wajukuu. Hiyo huwa ni rahisi sana. Kufanikiwa mtu hahitaji kuhama. Ukipoteza hiyo roho, hata ukienda ile nchi nyingine utakuwa mtumwa tu. Sikufichi. Jela ya Kenya ni Moody Awori ndiye aliweka TV. Jela ya ng'ambo iko na TV. Amen.
Huenda wako na shawa. Ya Kenya iko na shawa. Kwa hivyo ukienda jela Amerika, ukiishi maisha mazuri bado ni jela kwa viwango vyao. Hiyo kazi unafanya kwa hiyo nchi ni kazi ya watumwa huko. Ukija huku unaona ni pesa ya maana, lakini ungefanya hivi, kama kweli sisi ni nyota, tungetengeneza nafasi hapa. Asante. Mami, wewe ni mdogo, lakini huko nyumbani kuna uchawi huko.
Ni kweli Pastor.
Watoka wapi?
Natoka Msumarini.
Mungu wa mbinguni. Habari za Msumarini?
Nzuri.
Nini imekuleta?
Nyota ya ndoa Pastor.
Hujaolewa?
Ndiyo.
Nenda uolewe kwa heshima.
Amen. Alafu kuna dadangu ako Saudi Arabia Pastor, ako na miaka 4 na hajafanya lolote.
Hajafanya lolote unamaanisha?
Yaani haja kama kujenga ama kujiendeleza vile bado hajafanya kitu.
Dadako?
Mdogo wetu. Na ni mtu wa kuota ndoto mbaya, mara mwili wa mwaka moto, yuaumwa, yuaota na watu waliokufa hivyo.
Anakufuata wangapi?
Ni last born wetu wa 10, sisi tulizaliwa 10, wawili wakafariki, tuko 8.
Wewe ni namba ngapi?
Namba 8.
Namba 8. Namba 1 amejenga nini?
Amejenga tu, lakini namba 1 alifariki, lakini alijenga, watoto wake walisoma wakamaliza, pia hawana kazi, ni kunywa pombe hivyo tu.
Namba 2.
Namba 2 pia alifariki.
Namba 3.
Namba 3 huko.
Amejenga nini?
Ana nyumba tu hapo amejenga.
Nyumba. Sasa tusipojenga nyumba tutalala wapi? Nyumba sio kufanikiwa. Si tuelewane lakini. Nyumba, kazi, biashara, ndoa, hizo sio ufanisi. Hayo ni majukumu. Kusomesha mtoto ni jukumu. Usiniambie nimefanikiwa nasomesha watoto wangu. Hata mbuzi anasomesha watoto wake kukula nyasi. Hata ndege anasomesha watoto wake kupepea. Kazi ya kujenga ni jukumu, utalala wapi? Kazi ya kusoma ni jukumu, utakuwa mjinga wa wapi? Kazi ya kuoa ni jukumu, kwani utazaa na paka? Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kuleta chakula ni jukumu, hiyo sio baraka, kwani utakula hewa? Kufanikiwa sio kujenga nyumba. Kufanikiwa ni zaidi ya nyumba, ni zaidi ya mshahara. Nani anaishi kwa mshahara? Mgonge mwenzako mwambie inua mkono, kwani unakula nini? Nani anafanya kazi analipwa mshahara? Hiyo sio kubarikiwa. I tell you, si tuongee point. Kubarikiwa sio kupata kazi. Kupata kazi ni kujikimu kimaisha. You cannot live beyond your salary. Your lifestyle cannot go beyond your salary because your salary dictates what you eat. So you become an economically slave person. You cannot sleep in a house you want. You can sleep in a house that your salary level dictates. So you are a technically poor person amba nchi yake imemtengenezea anga angalau asiombe watu. Anybody living on salary is a poor person. I repeat. Okay. Let us demystify something. Asante vile mnavyoelewa. Ushawahi kuona mtu ameenda panel anahojiwa, what is your, anaitanga net worth? Amen. Mtu anataja mabilioni, unasema oh my God, anatafuta kazi kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta kazi as part of CV. Sio kwamba hana pesa. Maana wewe ambao hauna kazi, ukipewa kazi kwa hiyo ofisi utatumia vibaya, utatafuta pesa. Yeye hatafuti pesa, yeye ni ofisi yake, anafanya kazi kwa ofisi. Kwa hivyo huyo mtu anafaa kuliko wewe.